Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kuhitimisha na kipengele hiki kwa leo. Tutaendelea siku ya kesho. Ili Mungu au Yesu abadilishe mazingira yako, lazima akubadilishe kwanza wewe. Na ikikubadilisha wewe, mazingira hayana budi kubadilika. Ninarudia tena. Ili Mungu au Yesu aweze kubadilisha mazingira, aweze kubadilisha maji machungu yawe matamu, lazima akubadilishe kwanza wewe, jinsi Yesu alivyokubadilisha. Kuna mtu mmoja aelewe. Ninarudia tena. Ili Mungu abadilishe mazingira yako, ili Mungu abadilishe chemichemi ya maji ambayo huwa inasababisha kuzaa mapoza kwa mazingira yako, kwa nchi yako, ni lazima kwanza akubadilishe wewe. Na akisha kukubadilisha, mazingira hayana budi kusalenda, kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa mti wa uzima, na Yesu akawa mti wa uzima, na vile vile akawa maji ya uzima. Hivyo hivyo na wewe unahitajika ufanye uwe chumvi ya uzima, uwe maji ya uzima, uwe mti wa uzima, ili uweze kubadilisha nini? Uweze kubadilisha. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Ninyi ni nini? Ninyi ni chumvi. Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ameanza kusema ninyi ni chumvi ya nini? Ni chumvi ya dunia. Na kama ni chumvi ya dunia, ikiwa chumvi ikaribika, nini na maana hapa? Wewe unatakiwa uwe chumvi. Unaweza ukalilia Mungu abadilishe mazingira yako. Mazingira yanaweza akabadilishwa, lakini wewe kama hujabadilika bado utazaa tu mapoza. Wewe kama hujabadilika bado utazaa matatizo, bado utazaa machungu, bado utazaa changamoto. Lakini kinachofanyika, lazima wewe kwanza ubadilishwe. Ukishabadilishwa, mazingira lazima atabadilika tu. Ndio maana anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Endapo wewe ukabadilika, mazingira ni rahisi sana kubadilika. Lakini usipobadilishwa wewe, mazingira hata kama yawe mazuri kiasi gani, hata kama ukai Ikulu, lakini kama wewe hujabadilishwa, ninakuhakikishia kwamba utazaa tu mapoza, utazaa uchungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukakuta kuna watu ambao wako kwenye mazingira mazuri, kuna watu wana fedha za kutosha, kuna watu wana maisha mazuri, mazingira yao ni mazuri, wana nyumba nzuri, wana gari nzuri, lakini ukija kuchunguza machungu walio nayo, ukija kuchunguza maisha walio nayo, ni maisha magumu, ni maisha ya manunguniko, ni maisha yasiyo na furaha, ni maisha yasiyo na amani. Kwa sababu gani? Hawa watu mazingira yao yamebadilishwa, lakini wao hawajabadilishwa. Hawa watu wao hawajabadilishwa, maana yake wao hawako vizuri, ila mazingira yao yako vizuri. Kwa mtu atabaki kunungunika pamoja na kuwa yuko kwenye mazingira mazuri. Hujawahi ona kuna mtu ananungunika wakati huu wewe unatamani ningepata hata nusu ya hichi alichonacho huyu mtu, ningeenjoy sana, ningeenjoy, ningekula maisha. Lakini unakuta yeye ananungunika, anaumia. Kwa sababu gani? Hana badiliko ndani yake, ila mazingira yake yamefanikiwa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haina maana mazingira yako yakabadilishwa wewe hujabadilika, haitakusaidia.